Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man walahu ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel hii ya Haki kwa Dalili, tukiwa katika sehemu ya nne ya kuelezea mapinduzi ya Khalifa watatu Uthman ibn Affan, na tukiwa leo katika sehemu hii ya nne, tunachukua sehemu hii moja kwa moja kupitia mmoja katika maimamu na mahufadh wa Ahli Sunna wal Jamaa, katika kupitia kitabu chake kitabu Thiqat cha mwandishi wake huyu al-Imamu al-Hafidh Abi Hatim Muhammad ibn Hibban maarufu Ibn Hibban. Taban mwanachuoni huyu Ahli Sunna wal Jamaa alifariki mwaka wa 354 Hijria. Ni mwanachuoni wa karne ya 4 Hijria. Leo hii sisi tuko katika karne ya 15 Hijria. Na kama tunavyoona mbele hapa, haya maandiko hapo katika juzuu ya kwanza ya kitabu hichi Thiqat, kwa chapa hii ambayo tunaiweka mbele hapa ya wasomaji, kuanzia kurasa wa 210. Anaeleza, anatuambia wa fi sanati al-khamisati wa thalathin, na katika mwaka wa 35, kharaja jama'atun, walitoka watu wengi, min ahli Misra, katika wakazi wa nchi ya Misri. Wakati huo Misri ni wilaya, yani kuna jamaa ilitoka Misri ila Uthmana, wakaenda mpaka kwa Uthmani. Yashkuna ibn Abi Sarh, wakimshitaki mkuu wa wilaya ya Misri Ibn Abi Sarh, jina lake ni Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Huyu ni ndugu yake Uthman bin Affan wa kunyonya. Huyu ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Huyu alislimu kabla ya hijra na alihajir akenda Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamteua kuwa katika wale katabatul wahyi, katika waandishi wa wahi. Katika waandishi wa wahi, Qur'ani ikiteremka, waandishi ambao aliwachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandika aya zake, mmoja wao alikuwa ni huyu Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Kisha sahaba huyu aliritadi katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliritadi na akarejea Makka kwa Makureish, na akawa kazi yake kubwa huyu ni kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ufunguzi wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha amani kwa sahaba huyu. Wakati huo si sahaba, kashartadi, yuko Makka, sawa. Kwa maana hiyo katika ufunguzi wa Makka kuna watu wanne Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hawa watakapoonekana popote wauliwe, hata wakikutikana wameshika nguo za Al-Kaaba basi hawana msamaha. Mmoja wao alikuwa ni huyu Abdullah ibn Saad bin Abi Sarh. Uthman bin Affan akenda akampa hifadhi huyu, akaja naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamuomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarejea maombi yake mara tatu. Mtume sasa akamwambia, huwa laka ya Uthman, huyo ni wako wewe Uthman. Sawa, kwa maana hiyo akaokoka na kifo na akaslimu tena katika Amil Fath.
Uthman bin Affan alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Misri. Ni ndugu yake wa kunyonya, walinyonya pamoja, na katika Banu Umayya vile vile. Sawa. Kwa maana hiyo akamuondosha katika wilaya ya Misri sahaba Amr ibn al-As, akamweka pahala pake Abdullah ibn Saad bin Abi Sarh. Kwa maana akafanya makosa huyu, watu wa Misri wakaenda wakamshitaki kwa Khalifa Uthman ibn Affan, wayatakallamuna minhu, na wakamzungumza vizuri huyu, wakamzungumza kwa mambo yake anayostahiki. Fakataba ilaihi Uthmanu kitaban, basi Uthman ibn Affan akamwandikia barua. Barua hapa ni pitisho la serikali, kwa sababu Uthman ibn Affan alikuwa ndo khalifa, ndio kiongozi mkuu wa serikali kipindi hicho. Wahaddadahu fihi, na akamhadharisha sana ndani yake, akamtishia sana ndani yake kwenye kitabu hichi. Faaba ibn Abi Sarah, basi Ibn Abi Sarah akakataa haya ambayo yamekuja kutoka kwa Uthmani, an yakbala, kuyakubali, min Uthmana, kutoka kwa Uthman ibn Affan. Wa daraba ba'dha man atahu, basi alichukua hatua yeye ya kuwapiga baadhi ya wale ambao walimfikia yeye, min qibali Uthmani mutadhaliman, waliokwenda kwa Uthmani kumshitaki. Kwa maana wale waliokwenda kumshitaki kwa Uthman bin Affan, huyu mkuu wa wilaya Abdullah ibn Saad bin Abi Sarah aliwachukua na kuwatia adabu kwa kuwapiga. Waqatala rajulan min almutadhallima, na akaua mmoja wao. Katika kuwatia adabu kwake mmoja wao akafa, akamuua mmoja. Sawa. Fakharaja min ahli Misra 700 rajulin, basi hapo wakatoka katika Misri 700. Fihim arba'atun min arruasai, katika hawa 700 hawa ndani yao wana viongozi wanne. Wa kwanza Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukubali aliyoona alifanyika, kwa maana akayakalia mbele, akasema lazima tukapatie ufumbuzi kwa Uthman ibn Affan, haiwezekani kwa namna hii. Abdurrahman ibn Udais al-Balawi radhiyallahu anhu, katika masahaba waliotoa bai'at ar-Ridwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo katika masahaba wakubwa mmoja wao alikuwa huyo. Wa Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai, na wa pili alikuwa ni Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai radhiyallahu anhu, na huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Kinanatu ibn Bishr ibn Attab al-Kindi wa Saudan ibn Himran al-Muradi. Hawa ndio walikuwa viongozi wa hawa wa Misri 700 hawa. Tena hawa Misri wote walikuwa wanaume hawa. Kipindi hicho wanaokwenda katika vita wanachukua silaha zao na wanyama wao. Hakuna majeshi ya nidhamu kama leo hii tunavyoona, kuna kambi za majeshi na silaha maalumu. La, silaha zilikuwa za kawaida tu, mapanga, mikuki, upinde. Pata viongozi, kwa maana yao walikuwa 700 hawa, na wakiongozwa na masahaba wawili hawa wakubwa na matabiina hawa wakubwa. Hakuna baina yao isipokuwa sahaba au tabi'i tu basi, kipindi cha masahaba hicho. Sawa. Fasaru hatta qadimu almadina, walikwenda mpaka wakaingia katika mji wa Madina. Wanazalu masjida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakafikia katika msikiti wa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Washakau ila ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakawa hapo wanashtaki yale walioyapata kule Misri, yale yaliyofanyika kule Misri, wanayashtaki kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam fi mawaqiti salati, katika nyakati za sala. Ma sanaa bihim Ibn Abi Sarah, yale aliyofanya Ibn Abi Sarah. Faqama Talha ibn Ubaidillah, basi Talha ibn Ubaidillah akasimama ila Uthman ibn Affan, akenda mpaka kwa Uthman ibn Affan. Wakallamahu alkalama shadid, na akamsemeza maneno mazito, maneno mazito. Wa arsalat ilaihi Aisha, na ummu almu'minina Aisha radhiyallahu anha, na yeye vile vile alipeleka ujumbe kwa Uthman bin Affan wenye kusema hivi: qadima alayka ashabu Muhammadin, walikujia wewe masahaba wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasaaluka azla hadha ar-rajul, na walikutaka wewe umtengue huyu jamaa yako huyu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarah. Faabaita dhalika biwahida, ukalikataa hilo, ukalikataa. Manake masahaba walimwendea wakamshauri, wakamwambia huyu hafai, muondoshe katika uongozi, huyu si pahala pake. Ukakataa wewe. Kama tulivyoona Uthman bin Affan alifikia kusema lau kwamba ana funguo za peponi basi angaliwapa Bani Umayya wote waingie peponi. Sawa. Wa hadha qad qatala minhum rajulan, sasa huyu hapa kashaua katika wao mtu kwa dhulma, kashaua mtu sasa hivi. Fa ansifuhum min amilika, basi hawa ambao wamedhulumiwa mtu wao wafanyie uadilifu kwa huyu jamaa yako huyu, mfanyakazi wako huyu, mkuu wa wilaya yako huyu, wafanyie uadilifu na ustahiki kisheria. Wa kana Uthmanu yuhibbu qaumahu, na alikuwa Uthman akiwapenda sana jamaa zake. Thumma dakhala alayhi Ali ibn Abi Talib, kisha akenda kwake yeye Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib naye vile vile akenda kwa Uthman ibn Affan, faqala, akasema saaluka rajulan makana rajulin, hawa wamekutaka mtu pahala pa mtu. Waqad da'u qablahu daman, na kabla ya hapo hawa vile vile walikuwa na madai ya kumwagwa damu kidhulma kabla ya huyu wa sasa hivi. Kuna kabla vile vile kuna madai kama haya yalifanyika kwa mtu huyu huyu Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Fa'azilhu, mtengue huyu, mtoe katika uongozi, anhum, kwao. Waqdi bainahum, napitisha hukumu baina yao kwa uadilifu. Fa in wajaba alayhi haqqun, ikimlazimikia yeye haki yoyote ile, fa ansifuhum minhu, wafanyie uadilifu kwake yeye. Sawa. Faqala lahum Uthman, basi Uthman ibn Affan akawaambia sasa, ikhtaru rajulan walihi alaykum makanahu, chagueni nyinyi mtu mnemuona kwamba anafaa kuwa kiongozi wenu, nimchague, nimteue pahala pake. Fa ashara an-nasu alayhi, basi watu wakamwashiria Uthman ibn Affan bi Muhammad ibn Abi Bakar, kwamba mtu anayefaa zaidi katika uongozi wa Misri ni huyu Muhammad ibn Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Huyu Muhammad ibn Abi Bakar ni mtoto wa khalifa wa kwanza. Sawa, wakamwashiria kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi vizuri kabisa. Faqalu li Uthmana, basi walimwambia Uthmani, istamil alaina Muhammad ibn Abi Bakar, mteue kwetu sisi kuwa kiongozi wa wilaya yetu Muhammad bin Abi Bakar. Fakataba ahdahu, basi akaandika pitisho lake la serikali. Wawallahu Misra, na akamteua kuwa ndiye mkuu wa wilaya ya Misri. Fakharaja Muhammad ibn Abi Bakar waliyan ala Misr, basi Muhammad bin Abi Bakar akatoka Madina akiwa tayari ni mkuu wa wilaya ya Misri. Biahadihi, akiwa na pitisho la serikali pamoja naye. Wa maahu, na wakiwa pamoja naye iddatun min almuhajirin wal ansar, wakiwa pamoja naye jopo la muhajirina na ansari, masahaba katika muhajirina wal ansar. Ikitajwa hivi maana ni wale masahaba wa mwanzo mwanzo wale. Hakwenda peke yake, alikuwa pamoja na yeye hawa muhajiruna wal ansar, masahaba hao. Yanzuruna fima baina ahli Misra wa baina ibn Abi Sarah. Hawa kazi yao wakifika kule ni kwenda kutoa hukumu, kuyaangalia yale yaliyojiri baina ya Misri na huyu Ibn Abi Sarah, na kutoa hukumu ndani yake ya kisheria.
Mambo mazuri kabisa, mashallah. Falamma balaghu masirata thalathati layalin, basi walipokuwa njiani kipindi cha siku tatu. Siku hizo sio leo, siku hizo watu safari zao ni kwa kutumia wanyama, punda, ngamia, ndo safari zinatumika kwa wanyama hao, sawa. Min almadina, kutoka Madina, idhum bighulamin aswada ala ba'irin lahu, mara wakamuona kijana mweusi amepanda juu ya ngamia. Yakhbitu albaira khabtan, anamchapua ngamia mchapuo, kuharakisha haraka haraka. Kaannahu rajulun yatlubu au yutlabu, kama kwamba ni mtu ambaye anafukuzia kitu au anakimbizwa, anafukuzwa, kama kwamba anakimbiza au anakimbia. Faqalu lahu, wakamwambia ma qissatuka, una kitu gani wewe? Wama sha'nuka, na una nini hasa ilikutatiza mpaka ikawa hivi? Kaannaka haribun au talibun, kama kwamba wewe unakimbia au unafukuzwa. Qala, akasema ana ghulamu amiri lmuminina, mimi ni kijana wa amiri almuminina Uthman ibn Affan. Wajjahani ila amili Misr, amenituma mimi haraka sana kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Misri. Qalu, wakamwambia hadha amiluhu maana, huyu hapa mkuu wa wilaya ya Misri tunaye pamoja nasi hapa, Muhammad bin Abi Bakar tunaye hapa. Qala, akasema laisa hadha uridu, siye huyu ambaye mimi niambiwa nimpatie haya maagizo, siye huyu, sio mwenyewe huyu. Wamadha, na akenda zake haraka haraka kuondoka. Fa ukhbira Muhammad ibn Abi Bakar bi amrihi, basi Muhammad bin Abi Bakar akapewa habari yake kijana yule. Fabaatha fi talabihi aqwaman faradduhu, basi Muhammad bin Abi Bakar akaamrisha watu wamrejeshe, wakamrejesha, wakamleta pale. Falamma jau bihi, walipofika naye, qala lahu Muhammad, Muhammad akamwambia yule kijana, ghulam man ant, wewe ni kijana wa nani wewe? Faaqbala maratan yaqulu, basi mara kawa anasema ana ghulamu amiri lmuminina, mimi ni ghulamu, ni kijana wa amiri lmuminina Khalifa Uthman bin Affan. Wa maratan yaqul, na mara nyingine huwa anasema ana ghulamu Marwan, mimi ni kijana wa Marwani. Faarafahu rajulun minhum annahu li Uthmana, basi mmoja wao akamjua vizuri kwamba huyu ni kijana wa Uthman bin Affan. Faqala lahu Muhammad ibn Abi Bakar, basi Muhammad bin Abi Bakar akamwambia yule kijana, liman ursilta, umetumwa kwenda kwa nani wewe? Qala, akasema ila amili Misr, nende kwa mkuu wa wilaya ya Misri, nende kwa mkuu wa Misri. Qala bimadha, kwa kitu gani? Qala birisalatin, kwa barua. Qala maaka kitabun, je wewe barua hiyo nayo? Kitabu yani kilichoandikwa. Warabu akisema risala, inawezekana risala ikawa ya kuandikwa, inawezekana risala ya maneno tu ya kufikisha. Akisema kitabu maana yake imeandikwa, sawa. Kitabu kwa Arabu maana yake ni maktubun, kilichoandikwa, sawa. Qala, akasema la, sinacho. Fafattashuhu, wakamsachi vizuri, falam yajidu ma'ahu kitaban, hawakukutia ndani yake barua yote ile. Wakana ma'ahu idawatun qad yabisat, na alikuwa nacho kivumbiko kilikuwa kimekauka. Wa fiha shay'un yataqalqalu, na ndani yake kuna kitu kinagonga gonga. Faharakuhu, basi wakakitikisa kivumbiko kile, liyakhruja, ili kitoka kile kilichomo ndani mule. Falam yakhruj, hakikutoka. Fashaquhu, wakakipasua kile kivumbiko idawa. Faidha fiha kitabun, ndani yake wakutia barua. Barua hiyo min Uthman, inatoka kwa Uthman bin Affan, ila ibn Abi Sarah, inakwenda kwa Ibn Abi Sarah. Fajamaa Muhammad ibn Abi Bakar, basi Muhammad bin Abi Bakar pale pale akakusanya man kana ma'ahu, walikuwa pamoja na yeye pale, min almuhajirina wal ansari, katika wale masahaba almuhajirina wal ansari wa ghairahum, na wengine wote akawakusanya pale. Thumma fakka alkitaba, kisha akaifungua barua ile, bihadhratihim, mbele yao. Faidha fihi, mara ikawa ndani ya barua hiyo, idha ataka Muhammad ibn Abi Bakar, akikufikia wewe huyu Muhammad bin Abi Bakar huyu, wa fulan na fulani, wa fulani na fulani, fahtal liqatlihim, fanya ujanja wa kuwaua, fanya ujanja wa kuwaua. Hapa fulani na fulani hakutajwa majina yao kwa kusitiriwa, lakini kule Ibn Kathiri kashaeleza waziwazi kwamba miongoni mwao walikuwa ni masahaba hasa. Fanya ujanja wa kuwaua. Wa abtil kitabahu, na hiyo barua yake ya kutawalishwa Misri ibatilishe hiyo. Waqirra ala amalik, na bakia katika kazi yako. Wahbis man yaji ilayya yatadhallamu minka, na yoyote atakayekuja huku akikushtaki akirejea mweke gerezani. Hatta yaatia rai, mpaka kufikia rai yangu, fi dhalika, katika hilo insha Allah. Mambo mazito sana kutia ndani yako kwamba Muhammad ibn Bakar na jopo lake hilo likifika, basi huyo Muhammad ibn Bakar na fulani na fulani katika wao hao tulia mbali. Na yoyote na hiyo barua yake ya kutawalishwa Misri ibatilishe na bakia katika kazi yako kama kawaida. Na yoyote atakayetujia sisi, atakayekuja huku kukushtaki, akirudi weka gerezani. Sawa. Falamma qara'u alkitaba, basi aliposoma barua ile, fazi'u, walifadhaika, wa azma'u, na walihuzunika, waraja'u ila almadina, na wakarejea Madina. Walifadhaika, mfadhaiko mkubwa kabisa, si mchezo. Wakarejea Madina. Wa khatama Muhammad ibn Abi Bakar alkitaba bi khawatimi jama'ati min almuhajirin ma'a, na Muhammad bin Abi Bakar akaithibitisha barua ile, akaidhibiti vizuri kwa vidhibiti vya jamaa ya muhajirina waliokuwa pamoja na yeye pale. Wadafa alkitaba ila rajulin minhum, na barua ile akampa mmoja katika wao. Wansarafu ila almadinati, na wakarejea Madina. Falamma qadimuha, walipofika katika mji wa Madina, jamaa Muhammad ibn Abi Bakar, Muhammad bin Abi Bakar akakusanya Ali na akamwita Ali, wa Talha na Talha, wa Zubair na Zubair, wa Saad. Hapa humkutii Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu kwa sababu alikuwa kashakufa yeye. Alikuwa kashakufa zamani. Hivyo hawa masahaba wakubwa wanne hawa, watano wao ni Uthman bin Affan na wasita wao ni Abdurrahman bin Auf. Sawa, hawa ndio walioteuliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika masuala ya utawala, kwamba kiongozi atoke mmoja wao, kwa wakakusanya hawa Ali na Talha wa Zubair wa Saad. Wa man kana biha min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na sio hawa basi, na masahaba waliokuwepo Madina wote aliwakusanya pamoja pale. Thumma fakka alkitaba, kisha akafungua ile barua, bihadhrati, mbele yao, alaihi khawatimu man ma'u min almuhajirina, ikiwa imepigwa mihuri ya walio pamoja naye katika muhajirina. Wa akhbarahum biqissati alghulam, na akawaeleza habari ya yule kijana. Falam yabqa ahadun min almadina illa hanaqa ala Uthman, hakubaki yoyote katika watu wa Madina, katika wakazi wa Madina, isipokuwa yalimwingia mambo dhidi ya Uthman bin Affan. Yani walifadhaika kwa Uthman bin Affan, mambo makubwa sana aliyofanya. Waqama ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, basi hapo masahaba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, falahiqu bi manazilihim, walisimama na kuingia katika majumba yao. Ma minhum ahadun illa huwa muhtamun, hakuna yote katika wao isipokuwa amefikwa na mazito katika nafsi yake. Mambo mazito sana haya, huzuni imewatanda. Wakana Hudhailun wa Banu Zuhra, na walikuwa hawa Dhuhaili, hawa kabila hili la Dhuhail, wa Banu Zuhra na Banu Zuhra, fi qulubiha, katika nyoyo zao, ma fiha, yale aliyomo ndani ya nyoyo zao, ala Uthmani, dhidi ya Uthmani, lihali Ibn Mas'ud, kwa aliyompata Ibn Mas'ud. Na Ibn Mas'ud kumbe naye alipatwa na kutoka Uthman bin Affan, si Ammar peke yake. Sawa.
Kwa jamaa zake Ibn Mas'ud, makabila haya Hudhail na Banu Zuhra, vile vile ndani ya nyoyo zao yalikuwemo yaliyokuwemo. Wakanat Banu Makhzumin, na walikuwa Banu Makhzumin kad hanaqat ala Uthman, vile vile wanaya kwao na wao dhidi ya Uthman lihali Ammar ibn Yasir, kwa yale aliyompata Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu. Wakanat Banu Ghifar, na walikuwa Banu Ghifar wa halafiha, na jamaa zao na waman ghadiba li Abi Dharr, na walioghadhibika kwa ajili ya Abi Dharr, fi qulubihim ma fiha, katika nyoyo zao yamo vile vile na wao yaliyomo dhidi ya Uthman bin Affan. Wa ajlaba alayhi Muhammad ibn Abi Bakar min Bani Taymin, na Muhammad bin Abi Bakar hakukubali naye akakusanya watu wa kabila lake la Bani Taim, wakakusanyika. Sawa, tazama hapa waliokusanyika Dhuhail, Banu Zuhra, Banu Makhzum, Banu Ghifar, sawa sawa na Banu Taim. Waanahu ala dhalika Talha, na sio hivyo basi, Talha bin Ubaidillah na yeye alimsaidia Muhammad bin Bakar kukusanya wa kumnusuru kutoka na kabila lao la Bani Taim. Wa Aisha, na Bibi Aisha pia naye alishiriki pia kumsaidia ndugu yake huyu Muhammad bin Abi Bakar. Falamma raa dhalika Ali, basi Ali alipoyaona hayo, wasaha indahu alkitabu, na barua ikawa ni sahihi kwake kweli kweli. Ba'atha ila Talha wa Zubair wa Sa'd wa Ammar, alipeleka ujumbe wa kuwaita hawa masahaba wenzake Talha na Zubair wa Sa'd na Sa'd na Ammar, wa nafari min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na jopo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum badriyuna, wote ni masahaba waliohudhuria vita vya Badr, masahaba wa mwanzo kabisa hawa, min al-awwalin as-sabiqin, hawa as-sabiqin al-awwalin, sawa. Thumma jaa ma'ahum, kisha akaenda nao pamoja, akaenda nao pamoja, hatta dakhala Uthmana, mpaka wakafika kwa Uthmani. Wa ma'ahu alkitabu, akiwa amekamata ile barua mkononi kwake, walghulamu, na kijana yule anaye, walbairu, na ngamia pia naye. Akaenda nao mpaka ikulu. Masahaba wenzake wote hao Badriyun, masahaba wakubwa kabisa, na ngamia na kijana na barua. Faqala lahu, basi Ali akasema kumwambia Uthmani, hadha alghulamu ghulamuk, huyu kijana huyu ni kijana wako? Qala naam. Uthman akasema ndio, ni kijana wangu mimi huyu. Qala wal ba'iru ba'iruk, na huyu ngamia ni ngamia wako huyu? Qala naam, akasema ndio, ni ngamia wangu huyu. Qala fa anta katabta hadha alkitab, je, wewe ndio ulioandika hii barua hapa? Akaisoma kisha akamwambia, hii barua umeandika wewe? Qala la, akasema sijaandika mimi barua hiyo kabisa. Wa halafa billahi, na akaapa Uthmani kwa jina la Allah, annahu ma kataba hadha alkitab, ya kwamba yeye hajaandika barua ile, wala amara bihi, wala hajaamrisha kuandikwa barua hiyo. Faqala lahu Ali, basi Ali akamwambia Uthman, falkhatamu khatamuk, je, huu muhuri uliopigwa katika hii barua hii kuhakikisha kwamba hili ni pitisho la serikali, muhuri huu wa ikulu wa khalifa ni wa kwako huu? Qala naam, akasema ndio, ni wa kwangu kabisa. Qala Ali, basi Ali akamwambia Uthman, fa kaifa yakhruju ghulamuka, vipi wewe atoke kijana wako, ala ba'irika, juu ya ngamia wako, bikitabin, atoke na barua, alaihi khatamuka, imepigwa muhuri wako, la taalamu bihi, wala hujui chochote kuhusu barua hiyo. Mambo gani hayo Uthman? Mapitisho serikali yanapitwa bila kujua, tena kwa muhuri wako moja kwa moja, mambo gani hayo? Fahalafa Uthmanu billahi, basi Uthmani akaapa kwa jina la Allah, ma katabtu hadha alkitaba wala amartu bihi, mimi kwa hakika sijaandika barua hii wala sijaiamrisha kuandikwa. Wala wajjahtu hadha alghulama qat ila Misr, Na huyu kijana mimi sijamwamrisha kabisa kwenda Misri huyu. Wa amma al-khatu, ama ile khati iliyoandikwa kwenye ile barua, faarafu, wakajua wao, annahu khatu Marwana, ni khati ya mzee Marwani huyo, Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn ammi wa Uthman ibn Affan, mshauri wake mkuu na mwandishi wake. Wakajua kwamba hizi khati hizi ni khati za Marwani. Falamma shakku fi amri Uthman, basi walipotia shaka katika jambo la Uthmani, saaluhu, walimtaka Uthman bin Affan an yadfa ilaihim Marwana, walimtaka amsalimishe Marwani huyu, wamtaka Marwani huyu. Faaba, akakataa Uthmani. Wakana Marwanu indahu fi dari, na Marwani huyu alikuwemo ndani ikulu, katika nyumba yumo. Wakana khashia alaihi alqatla, na alikuwa Uthmani aogopea akaja akauliwa Marwani kwa kosa alilofanya. Fakharaja min indihi Ali, basi Ali hapo akatoka kwa Uthman bin Affan wa ashabu Rasul sallam, na masahaba wa Mtume sallam wakatoka wote. Waalimu, na walijua anna Uthman la yahlifu batila, kwamba Uthmani hapi batili. Thumma qalu, kisha wakasema, la naskutu, sisi hatunyamazi, illa an yadfa ilaina Marwan, mpaka amsalimishe Marwani huyo, hatta nabhatha, mpaka tufanye uchunguzi, wanataarafa minhu dhalika alkitab, na tujue uhakika wa hii barua kutoka kwake. Wakaifa, tazameni, wakaifa, na vipi hasa yu'maru, iamrishwe, biqatli rajulin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bighairi haqqin, na vipi hasa iamrishwe kuuliwa mwanamme, kuuliwa mtu mwanamme katika masahaba wa mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe kwake, bila ya haki. Ina maana katika walioamrishwa kuuliwa katika ile barua walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi si nyepesi. Fa in yaku Uthmanu, ikiwa ni Uthman kataba dhalika, ameandika yeye, azalnahu, sitamtengua tu katika uongozi. Wa in yaku Marwanu, na ikiwa ni Marwani ndo aloandika ile barua ile, katabahu, ameiandika yeye, ala lisani Uthmana, kumwandikia Uthmani kwa kumzulia, nadharna ma yakunu fi amri Marwan, tutaangalia hukumu gani ipite kwa huyu Marwani huyu. Walazimu buyutahum, na wakalazimika na majumba yao, wakakaa katika majumba yao. Wafashal khabaru, na habari ikaenea, ile matokeo yakaenea, fil muslimina, baina waislamu, min amri alkitabi, ya habari ile kile kitabu kile. Wa faqdi ashabi rasulillah sallam an Uthman, na kuondoka masahaba wa Mtume sallam kumwacha Uthmani peke yake, kujitenga naye. Wakharaja min al-Kufa, basi wakatoka kutokea Kufa, wakatoka Adi ibn Hatim at-Tai. Adi ibn Hatim at-Tai akatokea al-Kufa yeye. Wal Ashtar Malik ibn al-Harith an-Nakhai, na al-Ashtar Malik ibn al-Harith an-Nakhai fi 200 rajulin. Hawa wawili walitokea wapi? Al-Kufa. Adi ibn Hatim at-Tai na al-Ashtar Malik ibn al-Harith an-Nakhai. Hawa walitokea Kufa wakiwa pamoja na watu 200, fi 200 rajulin, wakiwa na jeshi la watu 200. Wa kharaja min al-Basra, na kutokea Basra vile vile walitokea Basra Hakim ibn Jabalat al-Abdi fi 100 rajul, huyu yeye alitoka na watu 100. Hatta qadimu al-Madina, mpaka wakaingia katika mji wa Madina hawa kutokea Iraq. Yuriduna khala Uthman, wote hawa wakakusanyika kutaka kumuizua Uthmani katika uongozi. Wahusira Uthmanu, na Uthmani akazingirwa ikulu. Kabla hilali Dhilqaidati bilailatin, kabla ya kuanza mwezi wa Dhulqaida kwa siku moja. Sawa, yani mwisho wa Shawwal. Sawa, 29 Shawwal au 28 Shawwal ikaanza kuzingirwa Uthman ibn Affan. Wadhayyaka alayhi almisriyuna walbasariyuna, na wa Misri na watu wa Basra wakamdhibiti kweli kweli. Wa ahlul Kufa na ahlul Kufa wote wakamzingira kweli kweli, hapana mchezo. Bikuli hila, kwa kila njia. Walam yad'u yakhruj, na hawakumwacha kutoka kabisa. Wala yadkhulu ilayhi ahadun, wala kuingia yote kwa Uthman bin Affan, illa an yatiya almuadhdhina fayaqulu, mpaka aje muadhdhin na aseme namna hivi ilikwenda mpaka kauliwa Uthman bin Affan. Haya tulitokezea ndugu zangu Waislamu, na hii ndio sababu ilianza mapema, ilianza mapema kabisa, na waliokwenda kumuua Uthman bin Affan ni hao hapo, na viongozi wao wametajwa. Miongoni mwao kuna masahaba wakubwa kabisa, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi na Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai. Sawa, na hao hapo wengine Adi ibn Hatim at-Tai. Hawa walipata uongozi, manake baada ya kuuliwa Uthman bin Affan uongozi ulikuwa kwa Ali ibn Abi Talib. Hao wote walikuwa katika jeshi lake Ali ibn Abi Talib. Miongoni mwao walikuwa majemedari katika jeshi, miongoni mwao waliteuliwa kwa wakuu wa wilaya. Sawa. Ala kuli hal, tunamalizia darasa yetu hapa kwa kuonyesha vipi ilitokezea na kuuliwa Uthman bin Affan na sababu yake hasa vipi ilikuwa. Hadha bila tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Haki Kwa Dalili. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.